Habari za wakati huu ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, napenda nichukue nafasi hii nzuri leo niwaelezee juu ya jambo muhimu ambalo limenitokea jana usiku. Ndoto yangu imeanza mishale ya saa 3, maana nimelala saa 3 mpaka mishale ya saa 8 usiku. Lakini ilipofika saa 8 nikaona sura tatu. Nikaiona sura ya mwanamama mmoja mnyenyekevu na mpole ikibubujikwa na machozi. Alafu pembeni nikaona kuna mwanamume mmoja ni mfupi hivi, shupavu, aliye serious, ambaye akionesha huzuni fulani katika uso wake. Sasa machozi ya mwanamama huyu na huyu ambaye mwanamume shupavu nilimuona akiwa na huzuni, mwanamama huyu alikuwa anatoka na machozi asemi, na huyu bwana alikuwa amekaa hivi, wote wamenisimamia mbele yangu, lakini wote hawasemi. Picha ya kwanza ikaja hiyo. Baadaye nikaja kumuona mama huyo ambaye kwa aina fulani sura yake wajihi wake ni mweupe, lakini akawa anazungumza na mimi, akaniambia Jakaya Kazungu. Nikaitikia, nikashtuka, lakini kwanza nilikuwa na mawazo ikawa naitika kitu hiki kwenye ndoto, ikawa ndo najiingiza kwenye matatizo zaidi, lakini ikanibidi nijenge uimara wa kuitikia ndiyo, naam. Lakini nikamwambia naogopa, wewe ni nani? Akaniambia mimi ni kiongozi wa nchi. Katika watu wote duniani nimekuchagua wewe kuzungumza nawe. Lakini mwanamama huyu wakati nazungumza naye anataja mambo ya Tanzania na anataja mazingira kana kwamba ana wadhifa. Sasa akili yangu nikawa najiuliza, aliyenijia ni mama yetu Dr. Samia, akinieleza maneno haya nayapata kwa njia ya ndoto. Hapo hapo najikataa, nasema haiwezekani, kwa sababu mimi binafsi namuona rais wetu kipenzi kupitia kwenye video, kwa sababu naangalia taarifa za habari namuona rais yule pale, lakini sijapata kumuona uso kwa macho hivi, hapana. Lakini cha ajabu ni kuona bado ananililia tena, ananiambia nchi hii wako watu wako tayari kuihujumu kwa maslahi yao, na kwa kuwa Watanzania walio wengi hawana wanaolijua nje, na mimi kama rais, akataja kwa jina sasa, na mimi kama rais, hajataja rais kwa jina gani, akataja cheo. Mimi kama rais siwezi kuzungumza yote, siwezi kuzungumza yote kwa kila Mtanzania nikaanza kufafanua wewe, siwezi kufafanua yote, mengine nabaki nayo. Machozi unayoona haya yanatoka, yana tafsiri ya kile wasichokijua baadhi ya Watanzania walio wengi. Naona neno Tanzania linanijia, nasema anayezungumza hapa, Tanzania ina rais mmoja ambaye pia ndo mgombea wa Chama cha Mapinduzi sasa hivi. Huyu mwanamama anataja maneno haya, alafu anataja Tanzania, lakini nipo kwenye njozi bado. Bado akili moja. Unajua hizi njozi, kama mtu unaota, kuna mazingira unaona ile njozi inakupelekea uhusika mpaka wakati mwingine unatamani usiendelee kuota yani, lakini upo kitandani unaota. Lakini akatamka akaniambia, hakutaja kwa jina, hakutaja kwa jina, akasema aliye gerezani hata kama ni shupavu kiasi gani, yako makosa anayoyajutia, hata kama anajua sheria kiasi gani, yapo makosa anayojutia moyoni.
Hawezi kuyaconfess makosa hayo mbele za wafuasi wake kwamba jamani, hapa kuna sehemu mimi ndiyo tatizo. Hawezi. Ananiambia uimara wa ubinadamu ni kumsamehe hata yule ambaye hakupanga kutoa msamaha. Huyo ndio binadamu imara. Kwa hiyo aliye gerezani, kwa nafasi yangu, basi naweza kutumia mamlaka niliyopewa akatoka gerezani. Na atakapotoka gerezani, kwa sababu tu ya kumthamini na thamani yake, nitampa nafasi ya uwaziri wa katiba na sheria bila kujali kuwa ni mpinzani.
Bila kujali kuwa ni mpinzani. Sasa kidogo hapa inanikataa. Ikaanza kusema, mbona mambo yenyewe kama sielewelewi. Nikitazama sasa hivi picha, yani huku naleta picha inayoendelea na picha ninayoipata kwenye njozi, na kinzana kinzana nayo. Maana nitaje rais? Sio kweli. Sio kweli. Udogo wangu mie huu niliokopo nao kweli naweza kuongea na rais mie? Nimejikataa sana, kwa sababu kuna watu wenye hadhi za juu ambao wanastahili kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi nikajiona wacha, kwa kuwa ni ndoto niendelee nayo. Akaniambia tena, akarudia, Watanzania walio wengi wanaweza wakalishwa maneno, wakabebeshwa maneno wasiyoyajua maskini. Ukweli na ujua mie, na ndio maana umeona nimetokwa na chozi mara kwanza, nimetokwa na machozi mara kwanza. Maana nilimuuliza, mbona mama yangu unalia? Anasema machozi haya ni kwa ya wale wa Tanzania yale ambao hawayajui na hawawezi kuyapata ufafanuzi. Yani mimi leo rais nijitetee. Akataja rais tena. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni mwema na moyo wangu, nitaendelea kuliongoza taifa hili kadiri ya uwezo wangu, kadiri vile ninavyoongozwa na Mungu, na ninajua ukweli ninao mimi ndani ya moyo wangu. Sio kila kinachotokea mimi nikitolea ufafanuzi. Hao wanaotolea ufafanuzi, unaweza ufafanuzi usiwafae, nikazalisha makubwa kama kiongozi wa nchi. Lakini la mwisho akanithibitishia, naipenda nchi yangu. Hapo niliona uso ambao umejawa na hekima nyingi. Amerudia mara tatu, naipenda nchi yangu, kamwe sitaisaliti nchi yangu. Akaniambia kwamba yatasemwa ya kusemwa, lakini mimi nitakuwa ni miongoni mwa marais wa kukumbukwa, kwa sababu ndani ya moyo wangu navaa viatu vya Watanzania ambao walikuwa wanaitwa wanyonge. Mimi nafsi yangu natamani waondokane na neno la huzuni la namna hiyo. Ananiambia, akamalizia, aliye gerezani kwa kuwa yeye ni binadamu hawezi kusema mimi nipo kwenye kosa fulani, kwa sababu yeye ana wafuasi na wafuasi wake wanaamini hana hatia. Lakini naahidi kumsamehe pasi na msamaha wake. Lakini yeye binadamu, liko funzo linalomsokota ndani ya moyo wake, nami ipo siku nitampa wadhifa ambao kwangu mimi kwa hadhi yake nitampa uwaziri wa katiba na sheria. Maneno haya yamejirudia mara tano, ndugu zangu, na kurupuka saa 8 siamini. Namuuliza mke wangu, bwana vipi? Mbona kama naota? Nimeota kama rais hivi, lakini mara namuona tu ni mwanamama tu hivi ananipa maneno makubwa ya hekima. Kwa ufupi, ndugu zangu wa Tanzania, nimechanganyikiwa kwenye hili. Sijajua hii picha. Jamani, wataalamu wa ndoto nisaidieni. Hii ndoto ina maana gani? Tusaidianeni jamani. Ndoto inanivuruga. Asanteni